Atawaangamiza na atawatoa katika hii dunia. Na akaambia Sauli, wakati wa kuwamaliza Amaleki imefika, chukua jeshi, enda, na ukienda nchi ya Waamaleki uwaue wote, wanaume wote, wamama wote, watoto wote, uangamize kila kitu, wale wanyama wao wote uue. Na Sauli akaenda kwa vita. Wakati walimaliza vita, Sauli akitoka huko sasa anarudi, Mungu akaambia Samueli usiku, Samueli, ninajuta kwa nini nilimchagua Sauli kuwa mfalme. Ninajuta, ninajuta kwa sababu Sauli hajafanya kazi vile nilimwambia. Amebakisha wanyama wengine na amebakisha mfalme. Siku hiyo Samueli hakulala, akaamuka mapema kwenda kumtafuta Sauli. Wakakutana kwa bonde kama wanarudi. Sauli akamwambia, abarikiwe Mwenyezi Mungu ambaye alitutuma kwa vita, tumefanya kazi yake na tumemaliza kila kitu vile alituambia. Samueli akamwambia, umesema mumefanya namna gani? Akamwambia tumeangamiza kila kitu. Samueli akamwambia, masikio yangu iko na shida kwa sababu ninasikia sauti za kondoo na sauti za ng'ombe ndani ya masikio yangu, sijui inatoka wapi. Sauli akasema ni kweli, ni kweli unasikia, kwa sababu watu walisema tuache mfalme Agagi tusimuue, tukuje na yeye. Na watu wakasema wale kondoo wamenona na wale ng'ombe wamenona, tuchukue tukuje tumtolee Mungu dhabihu. Watu wakasema. Samueli akamwambia Sauli, Sauli, si wewe ulikuwa mdogo? Si Mungu alikutafuta ukiwa mdogo? Mungu akakuleta kwa kazi yake, umchungie watu wake. Kwa nini umefanya mambo kama haya? Kwa nini umekosa kutii Mungu? Kwa nini umeasi Mungu? Haya, nitusomee 22 na 23 nimalize mahubiri. Samueli wa kwanza 15 22 verse 22 na 23.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22.
Hey. Aha.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu,
Samueli akasema, Bwana huwa anazipendaga sadaka za kuteketezwa na dhabihu,
sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
sawa na kutii sauti ya Bwana.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Mstari wa 23.
Eh.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa.
yeye naye amekukataa wewe, usiwe mfalme.
Usiwe mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Sauli amejitetea na anajitetea ati hii vitu tulikuwa tunataka tutolee Mungu sadaka. Na mimi niseme hivi basi, mimi nasema hivi. Ukienda kuiba pesa usitoe sadaka kanisani. Sawa sawa. Usituambie oh, kanisa iko na shida, niliona wacha niibe. Ati ndio hatutatuaki matatizo ya chaji na pesa ya wizi. Ah. Akamuuliza, Kwani Mungu huwa anapenda sana sadaka? Mimi niulize nyinyi, sababu si tutatoa sadaka hapa? Mnatoanga ama mtoangi? Nikikuja kwa ibada mnatoa, si ndio? Mnatolea nani? Ha? Alafu nani anakula? Mungu. Ha? Mungu anakulanga, si ndio? Mnatoa kwa kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Hii sadaka tunatoa kazi ya Mungu ifanye nini? Isonge mbele. Mungu hawezi kuja hapa achukue sadaka aende nayo, lakini anataka kuona kama wewe unaweza tii, utoe kazi yake iendelee. Sawa sawa.
Amen.
Sasa unajua kuna watu wengine huwa wanafikiria ati Mungu anatakaga sana ni sadaka. Mungu hataki sadaka. Mungu hataki sadaka. Hataki. Soma Biblia. Katika Zaburi ya 50, 51 hapo 50, anasema kila kitu ni yangu. Anasema kila kitu ni yangu. Hii dunia ni yangu na kila kitu kwa hii dunia ni yangu. Anasema hata kama ningekuwa na njaa, sababu hakuangi na njaa. Hata kama ningekuwa na njaa, singekuambia. Singekuambia. Lakini anataka akubariki kwa wewe kushiriki kwa kazi yake.
Amen.
Lakini kile kitu Mungu anapenda sana sio kutoa sadaka, sio kutoa sadaka, ni kutii sauti yake. Hiyo anapenda hata kama hauna sadaka, tii sauti ya Mungu.
Amen.
Ama pastor unaambiaga wale hawako na sadaka wasikuja hapa. Ama baba na mwenyewe ni sadaka utazamu kani sadaka. Mungu anataka watu wa kutii. Kwa sababu kutoa ni sehemu ya kutii. Unaelewa kweli?
Amen.
Ni sehemu ya kutii.
Ya
Ni kuonyesha unampenda Mungu. Ni kuonyesha unasikia chenye Mungu anasema. Ni kuonyesha unafanya chenye Mungu anasema. Sasa huyu akamwambia, kwani Mungu anapenda sana ati kumtolea dhabihu kuliko kutii sauti yake? Anapenda sana ile mafuta ya ng'ombe kuliko kusikia vile anasema. Akamwambia mstari wa 23 alimwambia uasi ni sawa na uchawi. Si amesema hivyo hapo?
Yes.
Sasa unajua kwa church wale wachawi wenye tuko nao kwa church ni wengi, lakini uchawi yao ni uasi. Nasikia kweli? Ni waasi. Waasi ni wale watu huwa hawafanyagi vile wanaambiwa. Waasi wale hawafanyagi vile wanaambiwa. Nani huwa anatoa matangazo hapa? Simbi. Sababu atasimama tu hapa. Nikimaliza kuhubiri mtu ya matangazo atakuja hapa. Si atawatangazia vile mtafanya. Alafu atasema tuombe kwa matangazo, yaani tukubaliane. Sijui kama unaelewa, waasi hiyo sio kitu kwao. Hiyo maneno ya Simbili atatangaza hapa kwa muasi, hiyo ni maneno inaishia ha. Sababu ile kitu alisema tukutane kwa fellowship, sijui tukutane wapi, tukutane wapi. Hiyo ni yake. Muasi ashughuliki na hiyo, maana hii ni mchawi. Shida ya mchawi ni kwamba ataroga watu wengi.
Wengine.
Hata ule mwenye angeenda na muuliza mkutano naona tuende kweli. Anaroga, anaroga huyu, anaroga huyu.
Ataroga, unaenda kwa fellowship unakuta mko wawili, kumbe iko mchawi chache aliroga watu yote. Hawa wameweka maombi na wanajua ni siku ya hiyo soko inakuwa Kabukerere, na wamesema titukue kwa maombi. Wewe unaona watoto watakula nini kama tutafanya namna hii? Mchawi. Kali pastor boraza kuti maombi kali mukerebe ya sada. Kambole nembe nzicholo ya. Kuasi ni sawa na uchawi. Imagine kama ukiwa na watoto kwa nyumba wakiasi maneno yako, ujue uko na wachawi kwa hiyo nyumba. Hata usiende kutafuta mahali ingine. Ukiwa na wamembers kwa church na wafanyi vile Mungu anasema vile anakuambia, ujue wachawi wako. Msisema ati tumerogwa huko nje, tumejiroga hapa wenyewe. Simbi. Unajua mwezi wa 10 na Disemba tukianza mnakuja Nakuru. Unasikia kweli? Hiyo mimi nitatangaza, hiyo mimi nitatangaza. Hata nimeshatangaza tayari. Conference iko Nakuru. Nimetangaza huko Kinunu, tangaza nimetangaza, bado nitatangaza tu. Lakini mi najua waasi hawatafika. I know. Oh, unajua sasa kwenda Nakuru ni pesa ngapi? Wewe unaona hiyo pesa yote tunaweza pata ya kwenda Nakuru? Unajua hiyo ni uchawi. Sababu mtu mwingine hata hakukuwa na hiyo maneno, unampelekea mpaka unamroga. Na nikienda Nakuru hiyo wiki moja, nitaacha boma yangu ikiwa na wewe utaachia nani? Uchawi. Aliongea juu ya watu wawili. Aliongea juu ya rebellion ambayo ni uasi, na akaongea juu ya stubbornness ambayo ni gaidi. Sasa watu wenye wako church tuko na waasi na tuko na magaidi. Magaidi. Unajua gaidi ni yule atasema sitafanya nione chenye atafanya. Acha tu aongee hiyo maneno yao. Stubbornness. Watu wako stubborn. Inasema hivi. Soma hiyo 23, nimemaliza, soma hiyo, nimemaliza.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 25, neno linasema 23.
23. Eh.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
ni kama kuabudu sanamu.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe.
Ehe. Amekukataa. Sasa unajua tukiwa na magaidi kanisani hawaabudu Mungu. Hawaabudu Mungu. Wako na vinyago. Unasikia kweli? Wanakuanga na Mungu yao mwenye wanaabudu. Wanakuanga na Mungu yao mwenye wanaabudu. Na ndio unaona hata ukiwaambia tuende baadaye hawezi kukubali, sababu hamuko nao laini moja, anafanya vile yeye anataka. Very stubborn. Sauli alikuwa very stubborn na alisumbua Mungu mpaka Mungu akasema ninajuta kwa nini nimfanya kuwa mfalme. Najuta. Viongozi ya hii church, msikuwe stubborn, msikuwe magaidi. Sawa? Msikuwe magaidi. Mtafanya hii kazi ikuwe ngumu zaidi. Sasa niseme hivi. Mungu huwa hawachangi dhambi yetu tu hivi.
Hata ile ya Adamu hakuiwacha iende hivyo. Hakuiwacha. Adamu alijaribu kusukuma blame, lakini Mungu aliambia nyoka, utatembea bila miguu. Akaambia mwanamke, na wewe si ndio ulisikia hii maneno na hukukataa, ukakula ukapatia mume wako. Akamwambia wewe mume wako atakutawala. Akamwambia hivyo, wewe kwanza mume wako atakutawala. Akamwambia namba 2, utazaa kwa uchungu. Wewe utazaa kwa uchungu. Makera wa matema haya. Konyora mwana ni kuli kuzia mcho. Si mnajua ile mnapitiaga? Eh? Si mnajua? Hawa ndiye alileta hiyo. Hakukubali makosa. Mungu akasema sasa na wewe kwa kuzaa utasikia uchungu. Utasikia uchungu. Na ni uchungu. Akaambia Adamu, na wewe, na wewe, na wewe utakula kwa jasho. Na akamwambia hii ardhi hii ndio ikutolee kitu, utaifanyia kazi. Utaifanyia kazi. Utakula jasho. Utakula jasho. Sasa mwanaume kama uko area leo, wacha tu nikusaidie leo. Eh? Hakuna cha bure. Kila mwanaume atoe jasho. Hivi. Ukenda baba nikanisa karungu ta. Utikara ngerekira ni mukere baba wanza kukuja. Wewe utakana utoe jasho. Si yeye amezaa ama wewe ulijifungua?
Yeah.
Ulisikia uchungu wa kujifungua? Toa jasho. Si niseme tu kweli?
Yes.
Sasa mtu asikii uchungu ya kujifungua na hataki kutoa jasho. Sasa kwani yeye anataka aje? Si hata yeye alikula tunda? Atoe jasho? Hata mimi saa hii unaona ninatoa. Niko job. Job. Shida sasa sijui kama hii jasho yangu italeta chakula ama hakuna. Lakini jasho inatakana inaleta chakula. Unaelewa kweli? Jasho itoke chakula kwa meza. Mkiona chakula imeenda kwa meza, kuna mtu ametoa jasho. Mnajua tunakula jasho ya mtu. Nasikia kweli? Ukiona ugali inakuja, unajua hii ni jasho.
Ya mtu.
Hii ni jasho.
Ya mtu.
Na mnakula kabisa, unakula unasema hey, hey, hey. Kula jasho ya baba. Lakini Stephen, ukifika namna hii mahali umefika hivi, na wewe iko na bibi, ukule jasho yako. Hapana weka jasho tena ya pastor. Ushakuwa mkubwa, kula jasho yako. Hey. Unajua watu wengine wanakuwa wakubwa na anataka tena akule jasho ya watu wengine. No. Akuwe jirani, si ndio? Eh. Mama amesema ukuwe jirani ya pastor. Mungu hawachangi bure. Wakati Sauli ametenda dhambi, Mungu alisema nimekukataa usiwe mfalme. Alimkataa. Alimkataa. Sababu hiyo ndiyo adhabu ya makosa yake. Na wewe ukikataa kutii Mungu, Mungu atakuadhibu kwa njia yake. Atakuadhibu kwa njia yake. Anajua ako na njia mingi. Tulisoma zile sheria, amri yake na sheria yake iko na hukumu. Tuko tumesoma namna hiyo. Haiendagi peke yake. Ukiona Mungu amepeana sheria, hukumu inakuwaga hapo nyuma. Sababu ukikosa kufanya ameshapanga vile atadili na wewe. Sasa mtu akikosa kuja church, eh? Alafu unasikia waligombana na jirani, wakapigana huko Sadi, wamepelekwa kwa chief.
Pasta anakuja kuitwa. Sasa pasta anaitwa nini na hii mtu ni muasi? Naelewa kweli? Aliasi sheria ya Mungu akakataa kuja church. Akakaa nyumbani, akapata shetani akamtembelea kwa miti ya huko nyumbani. Wakagombana na jirani, wakapigana, wakarushania maneno mbaya, wakapelekwa kwa chief. Sasa anasema pasta akuje kuingia da. Naona hizo kesi ni mzuri kweli kwa pasta? Hapana.
Nataka pasta watetee.
Biblia inasema hivi katika Warumi 14:12 inasema kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe mbele ya Mungu siku hiyo inakuja. Kila mtu, kila mtu. Unajua Mungu amesema laumu watu venye unataka. Yeye hana shida. Kataa kukubali makosa venye unataka. Fanya venye unataka, lakini siku inakuja kila mtu, kila mtu, wakati hiyo hakuna cha kupeleka lawama mahali pengine. Kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe mbele ya Mungu, siku hiyo inakuja. Kila mtu. Nilikupea maisha, Mungu anakuuliza, nilikupea maisha, ulipata? Ye. Ulikuwa live? Ye. Ulifanyia nini? Niambie. Nilikupatia mke, nikakupatia watoto, ulifanyia nini? Nilikupea shamba, nikakupea wanyama, ulifanyia nini? Nilikuokoa, ulifanyia nini wokovu? Nilikupea kazi, ukaajiriwa kwa kampuni, ulifanyia nini? Ulisema unataka biashara, nikakupatia, ukafanyia nini? Kila mtu atatoa hesabu. Kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake mbele ya Mungu siku hiyo inakuja. Sasa unajua mimi nataka ufanye hivi, mimi nataka ufanye hivi. Umeshawahi jipigia hesabu? Umeshawahi jipigia hesabu? Unajua iko kitu moja niliangalia nikashangaa sana. Unaona hewa hii tunaita oxygen. Hii hewa, unajua oxygen inatoka kwa mimea, mimea ndio inapumua. Hiyo oxygen inatupatia, na sisi tunatoa ile yetu hydrogen ile tunapea mimea. Mungu alipanga hivi. Wewe ukipumua mimea inafaidika, na mimea ikipumua wewe unafaidika. Ukiondoa hii mimea yote tunakufa, sababu tutakosa hewa ya kupumua. Ukifika mahali kwa maisha yako madaktari waseme huwezi kupumua, huwa wanakuweka kwa mashine. Na hiyo mashine iko na mtungi ya oxygen, iko na mtungi wameweka oxygen ndani. Wakikuweka kwa mashine, mtungi ya oxygen ikusaidie kupumua, wanacharge kwa dakika. Kila dakika moja wanacharge. Na niliuliza mtu akaniambia ni 2,000 kwa dakika moja. Sasa kama hiyo oxygen inaweza kukusaidia upumue siku moja mchana na usiku, watu wanaanza kuweka michango kwa sababu huwezi lipa.
Na ni oxygen iko kwa mtu. Babu nakwambia 2,000 kwa kila dakika, ni saa moja iko na dakika.